Ndugu waandishi wa habari, karibuni ofisi zetu za mkoa wa Mwanza za TASAC, ambapo nilokaa mbele yenu ni Mohamed Malik Salum, mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, lakini nimeambatana na Engineer Ali Hussein ambaye ni msanifu ujenzi wa meli na Engineer Samuel Chubwa ambaye ni mhandisi wa mitambo ya meli. Lakini pia tupo na kaimu inchaji wa mkoa wa Mwanza ambaye ndo mwenyeji wetu hapa. Tumekuja leo hapa Mwanza, kama mnavyofahamu, tulipata taarifa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili kuhusu kuzama kwa kulala kwa meli hiyo ya MV Clarias hapo katika bandari ya Mwanza North. Kwa hiyo tukaona haja ya kwamba kuja kama sisi ni wadhibiti wa shughuli za usafiri majini, kuja kuona kitu gani kimetokea na kwa nini hiyo meli imetokea cha kutokea. Lakini kama mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini pia tuna jukumu la kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha hiyo meli kulala ikiwa bandarini. Lakini kikubwa kwanza cha msingi, ile meli ilikuwa haina abiria wala mizigo. Kwa hiyo hakuna mtu aliyepoteza maisha au mali ya mtu ambayo ilipotea kutokana na hicho chombo kulala hapo katika bandari. Kilikuja na mizigo kutoka bandari moja Gosbek iko mkoa wa Kagera, ikaenda kushusha eneo la Kirumba, lakini ikaja ikapaki pale. Sasa kwa taarifa za awali ilipaki ikiwa salama, lakini kufikia majira ya alfajiri ya kuamkia Jumapili jana tukapata taarifa kwamba hiyo meli imelala, kwa sababu ilikuwa imefungwa katika meli nyingine. Kwa hiyo meli ikapata changamoto ya kulala. Sasa kufikia hadi leo hii tukaamua asubuhi ya leo tuje kutoka Dar es Salaam, na tumeshafanya ziara ya eneo la tukio na kukutana na mkurugenzi mkuu wa MSCL na baadhi ya wahandisi pale, lakini pia na wamiliki wa vyombo waliopo katika Ziwa Victoria, nao wanatoa ushirikiano kuhakikisha hicho chombo kinainuka. Tumekutana na Meja Songoro pale na Mzee Katana, na wameleta vyombo vyao pale kwa ajili ya kusaidia kuinua kile chombo. Sasa kubwa la kusema ni nini kwa hatua ya sasa? Hatua ya sasa bado kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa, kwa sababu ni meli na bahati nzuri imezama maji mafupi, inaweza ikainuliwa ile meli, lakini ikiinuliwa tunaamini inaweza ikapelekwa Mwanza South, tukaipandisha juu ili sasa tuifanyie uchunguzi, na ndio maana nimekuja na wataalamu wao ambao wamebobea katika masuala ya kuchunguza chanzo cha meli. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew, kwa kuwa kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Goldberg na kurudi Mwanza, kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio itasaidia sasa kuanzisha investigation. Kwa hiyo kubwa tunawaomba muwe na subira, tukishapata hiyo taarifa rasmi tutaongea na vyombo vya habari na kujulisha umma, lakini kubwa tunalotaka kuensure ni kwamba ndio chombo kimelala, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha wala mzigo. Ni meli tu yenyewe ilikuwa imepakiwa, kwa hiyo ikalala. Kwa hiyo kwa sasa tungependa kutoa taarifa namna hiyo kama mamlaka ya udhibiti, lakini pindi taarifa itakachothibitisha basi tutashauri serikali juu ya hatua za kuchukua. Kwa hiyo hilo ndo kubwa naweza kawaeleza. Kwa hiyo kama mna maswali tukaongea and then tumalize.
Fahamu kitaalamu sababu zipi ambazo zinaweza kusababisha chombo kikazama kikiwa kimeegeshwa kama ilivyotokea kwa MV Clarias, za kiufundi, yes, za kijiografia.
Yaani mashaka yanayofikirika haraka haraka, reasonable suspicions, tunahisi ile meli labda imeingiza maji ndani, yaani meli ilikunywa maji. Kwa hiyo haiwezekani meli ikawa imekaa tu ikazama. Kwa hiyo tunahisi kwa reasonable suspicious, kwa mashaka ya kufikirika tunasema kwamba ile meli ikiwa imepaki imeweza imenyonya maji. Kwa hiyo ndio maana ika misbehave, ikabendi upande mmoja.
Na ndo baadaye ika capsize. Lakini reasonable suspicious tunahisi iliingiza maji meli. Sasa kwa nini imeingiza maji? Ndio maana tumeleta wataalamu wafanye uchunguzi. Kwa nini meli imeingiza maji ikiwa imepaki? Kwa sababu taarifa za awali tulizonazo kwamba meli ilirudi salama, ikaenda Kirumba ikashusha mizigo na abiria 250 kitu kama hicho, ikarudi kupaki. Na walio, sijaongea na captain, lakini taarifa za awali tulizopata kwamba waliokuwepo kwenye meli walishuka meli ikiwa salama. Sasa kilichotokea tangu ipaki mpaka hiyo asubuhi, sasa naona wataalamu wakiwepo watafanya investigation, sababu nakuwa ni forensic investigation, kuchunguza kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutajua tu, lazima tutapata sababu. Hatuamini kwamba ni hakuna act of God, yani kwamba tu, si unanielewa, ni lazima kuna sababu imetokea, kama ni human error au ni structural error ship yenyewe, itajulikana hilo baada ya investigation.
Kaitira ni mwandishi wa kampuni ya Mwananchi hapa Mwanza. Umesema umekuja na jopo la wataalamu, pengine ni wataalamu wangapi ambao umekuja nao kuja kufanya uchunguzi, lakini pia pengine Watanzania wale ambao wanatamani kufahamu hasa kwa kina kuhusiana na kisa hiki kilichotokea, watarajie labda baada ya muda gani wanaweza wakawa na majibu ya hilo swali?
Wataalamu wawili, kwa sababu kwa kuangalia nature ya ajali yenyewe tunaangalia na wataalamu wa kuleta. Kwa hiyo tumeleta mbobezi wa masuala ya uundaji wa meli, naval architecture, mhandisi wa uundaji wa meli, yeye ataweza kuangalia ile bodi yote na nini. Lakini pia tumekuja na mhandisi mtaalamu wa masuala ya engineer, yani mitambo ya meli. Kwa kuna mtu ataangalia mifumo ya mitambo ya meli inayofanya kazi, sababu kuna njia za meli zinaingiza maji kupitia mitambo, lakini pia ule muundo wa meli pia unaweza ukaingiza maji ndani. Kwa hivyo na hawa wahandisi wawili wana uwezo wa kufanya investigation na kutupa taarifa. Kwa hiyo kuhusu muda, kwanza mpaka sasa hivi tunasema ndio wako kwenye hatua za uokozi wa chombo ukitoa katika maji. Baada ya hapo, labda wataalamu mnaweza mkasema mka predict muda wa initial taarifa. Ikitoka salama leo, basi mpaka Ijumaa naweza tukapata taarifa ya chombo hicho. Labda niseme tu serikali inachukua hatua na inachukua hatua madhubuti katika kuhakikisha vyombo vinavyotembea maziwani na baharini vinakuwa salama kwa watumiaji. Vyombo vya mizigo, lakini pia kuna vyombo vya abiria au kuna vyombo vinabeba abiria na mizigo. Na hapa Mwanza, kwa wenyewe waandishi wa habari ni washahidi, tunajenga kituo kikubwa sana kule karibu na airport pale, kama unaenda hoteli ya Malaika ile Mela, tunajenga kituo kikubwa cha utafutaji na uokozi. Pale tutahakikisha kuna mfumo mkubwa wa mawasiliano kwenye ziwa, lakini pia kutakuwa kuna vyombo vya uokozi ambavyo vitakuwa vinafanya kazi kwa kushirikiana na nchi jirani ya Uganda na Kenya. Lakini pia tunajenga vituo vingine Musoma, na kituo kingine tunajenga Sengerema maeneo karibu na Geita, lakini kuna kituo pia kina mpango kwa mwaka ujao wa fedha kujenga mkoa wa Bukoba, Kagera, vituo vya utafutaji ambavyo vitakuwa vina coordinate kutegemea na kituo kikubwa cha Mwanza. Kwa hiyo kwenye kuboresha masuala ya utafutaji na uokozi na ununuzi wa vifaa tumejipanga namna hiyo. Lakini la pili, tunahakikisha saizi vyombo vinavyojengwa vinafuata taratibu za ujenzi kutoka kwa mamlaka ya udhibiti, kwamba tunahakikisha michoro kabla mtu anataka kujenga, wazo la kujenga meli lazima alete michoro. Wataalamu kama nilivyosema, wapo timu kubwa wanafanya udhibitisho wa michoro kujua kama ametumia classification gani kwenye kuchora na inaendana na aina ya meli anayokwenda kujenga. Kwa hiyo lazima apate uthibitisho wa mamlaka. Lakini pia wakati wa ujenzi wa meli tunahakikisha kwa kila hatua ya ujenzi wa meli inafanywa ukaguzi na kuwa certified kwenda hatua inayofuata, kwa sababu meli inajengwa kama nyumba, kwa stage kwa stage, stage kwa stage. Pia tunaimarisha sana elimu za mabaharia. Mabaharia wetu sisi ndio tunathibitisha ithibati zao na tunawafanyia pia na mitihani ya umahiri katika fani ya ubaharia. Kwa hiyo hata katika huu uchunguzi, moja ya jukumu letu pia ni kuchunguza wale mabaharia wote waliokuwa kwenye kile chombo, na iwapo itaonekana kuna mtu amezembea, tuna mamlaka kumnyang'anya hata vyeti vyake vya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunadhibiti kwanza ujenzi wa meli wenyewe, pia tunadhibiti watu wanaofanya kazi katika vyombo kuhakikisha wanahakikisha usalama wa meli unakuwepo na kufuata zile taratibu za uendeshaji wa chombo, taratibu wa upakiaji wa mizigo, taratibu za upakiaji wa abiria na usalama kwenye Engine kule, kwa maana ya mitambo. Kwa hilo swala linafanyiwa kazi kwa ukaribu. Tunafahamu hiyo kumbukizi, kweli tukio kama hilo lilitokea na kweli tunasikitika, lakini tunaendelea kujiimarisha na tunaendelea kuhakikisha tunapata wataalamu zaidi ambao wanaweza kusaidia katika kada ya usafiri majini. Shukrani sana.
Okay. Kwa majina naitwa Ali Hussein, ni msanifu wa vyombo vya majini. Ningependa kujibu swali lako kuhusiana na bodi ya meli ambazo kimsingi umesema kwamba unaona katika meli nyingi zimekuwa na bodi zenye kufanana kwa kiasi kwamba mbele ni pana, nyuma iko flat, si ndio? Sasa unataka kufahamu, je, hali yake ya usalama iko vipi? Kimsingi ni kwamba katika uundwaji wa meli wowote kikawaida kwamba kunakuwa designer anaunda the way anavyotaka meli yake iwe, lakini baada ya kuunda meli kiutaratibu kwamba kunatengenezwa kama modo au kama mold ambayo inafanyiwa majaribio katika kitaalamu tunaita ship towing tank ambayo inafanyiwa majaribio kadhaa kuangalia the way itakavyo behave wakati inafanya ile kitu ambacho inatakiwa kufanya kulingana na aina ya meli. Sasa kulingana na majaribio ambayo yanayokuwa yamefanyika na vitu vyote vya kiusalama vinavyokuwa vimeangaliwa, kama itaonekana kwamba itaweza kukidhi yale matakwa ya chini ya kiusalama, hivyo basi inaweza ikatumika. Sasa kwa minajili hiyo ndio maana unaona kwamba meli nyingi zinakuwa na bodi ambazo zenye kufanana, na mara nyingi hii inategemea na sehemu ambayo meli inapokuwa ina operate, kwamba je, kunakuwa kuna wave za kiasi gani. So kulingana na hizo majaribio ambayo yanayofanyika wakati wa uundwaji, baada ya msanifu kuunda ile bodi ambayo ana propose anavyotaka iwe, basi ndio inapelekea inakuwa hivyo. Kwa hiyo nikutoe shaka kwa kusema kwamba unapoona bodi zinafanana, kwa maana kwamba tayari zimeshafanyiwa majaribio na zinakidhi matakwa yote ya kiusalama. Na ndio maana hata kama inapotokea designer anataka kuja na bodi mpya, bado inatakiwa majaribio yafanyike kwa kutosha. Kwa mfano kwa kwetu hapa bado hatujakuwa na hizo facility, kwa mfano kama hiyo towing tank kwa ajili ya kufanya majaribio aina hiyo, lakini kwa madesigner ambao wanafanya huko zinakuwepo majaribio yanafanyika ya kutosha na vinakuwa vinakidhi hali ya kiusalama. Na kwa sababu pia meli wakati wa uundaji kuna standard za kufata kulingana na matakwa ya Classification Society. Kwa hiyo uundaji wa meli ni ambao unafata matakwa ya zile rules, sheria ambazo zimekuwa zimeainishwa katika kulingana na klasi ambayo meli inatakiwa kufata. Kwa hiyo na hizo sheria zote zinakuwa zimehakikisha kwamba yale matakwa ya kiusalama yatakuwa yamezingatiwa na yatakuwa yamefikiwa. Kwa hiyo naweza nikakujibu hivyo.
Kwa majina naitwa Engineer Samuel Chubwa, ni marine engineer. Niko hapa kulijibu swali la kiufundi jinsi gani maji yanavyoweza kujaa melini. Kama mnavyojua meli inaelea juu ya maji. Kwa hiyo kuna possibility nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wa engine, unajua kabisa engine system zake, mifumo yake ya upozaji yote inategemea maji kutoka ziwani. Kwa hiyo entrance za maji ni nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna valve, kuna mabomba mbalimbali ambayo yanasaidia mzunguko wa maji ili kuweza kupoza mitambo. Na kingine pia tuna shaft ambayo inaenda inatoka kwenye sehemu ya meli ambayo inaenda kufungwa kwenye propeller. Hiyo pia inakuwa subjected kwenye maji. Zote hizo zinaweza zikawa ni entrance za maji. Kwa hiyo kujaa kwa maji kwenye meli inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana. Kiujumla, kwa sasa hivi hatuwezi tukawa na jibu la moja kwa moja kusema ni jinsi gani maji yanaweza kama yameingia kwenye meli ile, lakini possibility na uwezekano mkubwa ni sehemu tofauti tofauti za meli ambazo kwa sababu zinaweza zikapelekea maji kuingia. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tunaweza kuidentify, kuweza kutambua chanzo cha maji yaliingia vipi kwenye meli ile kulingana na vyanzo tofauti tofauti. Kingine pia meli zinaundwa katika mfumo tofauti. Kama mnavyoelewa, meli yetu hii MV Clarias ni meli ya zamani, imeundwa mwaka 1961. Kwa hiyo sheria nyingi zimebadilika na miundo imebadilika, Na mjue kabisa meli inatengenezwa kulingana na matakwa ya mtumiaji na mazingira inapokwenda kutumika. Kwa hiyo kwa mchanganuo huo utapelekea matenki gani yatatengenezwa na yatakuwa allocated sehemu gani. Kwa hiyo tuko hapa kujua ni sehemu ipi imepelekea maji kuingia kwenye meli, kwa sababu entrance za maji kwenye meli ni sehemu tofauti tofauti. Inaweza kuwa ni plate kwamba jumba la meli, inaweza ikawa kwenye hizo pipeline zinazoingiza maji kwa ajili ya kupoza, inaweza ikawa kwenye shafti. Kwa hivyo vyote ni vyanzo vya maji kuingia. Kwa hiyo hayo ndo majibu naweza nikayatoa kiufundi mpaka sasa.
Ziwa Victoria ndilo kubwa la kitropiki duniani na kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoratibu maendeleo endelevu ya Ziwa Victoria, imepanga kuzindua Siku ya Ziwa Victoria mwezi Novemba kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria ni shughuli za kusafisha mazingira, kongamano la kisayansi, utalii ikolojia, mijadala ya wadau katika kuelimisha jamii, utunzaji wa mazingira na ikolojia ya Ziwa Victoria, maonyesho ya biashara na utamaduni wa kanda ya Ziwa Victoria. Kauli mbiu ya siku ya uzinduzi wa Siku ya Ziwa Victoria ni tufufue na tustawishe, tuungane kwa mustakabali wa Ziwa Victoria. Shirikiana nasi kupitia Katibu Mtendaji Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kwa barua pepe lvbc@lvbcom.org. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, watu wa moja, hatima moja.